Wacha nikuambie, gari yoyote ambayo imetoka kwa mkono ya George Ruto, hiyo ni gari ya wananchi.
Ukichachisha.
Hiyo gari yetu ukiingia ukose pesa, mtu asikulipisha ama usipigwe ngumi. Report hiyo juu gari umepanda ni gari yako. That's your tax, you always pay. So hakuna venye mtu atakuuzia uoga, that's our tax. Na ndio maana uliniona nikienda kulaunch hiyo gari si ya George Ruto. Jina ndio George Ruto, lakini gari ni yetu, pesa ni yetu. So mtu asikuuzie uoga baba. Hata jana nilienda nikai launch vizuri na nikaingia ndani nikaona gari yenyewe, pesa yetu imefanya kazi, na najua abiria watasikia mzuri wakibebwa bila stress, bila pressure, na gari is not more than 200. Gari ni so. Whether Emba, whether Rongai, gari ni 100. Bei ni hiyo.
Godha Godha, unajua tunakuonanga sana wewe ukifight yule President Ruto, na huyu ni son wa Ruto, George Ruto. Bro, ni kama ulilipwa wewe.
Sani ya Ruto ni kusema nini? Bwana George Ruto ni Gen Z. Isikuwe ati babaka tunamchukia, ati wewe pia utuchukie. Ukituchukia si utafute mahali ya kuishi. Haiwezi tuchukie tu tunachukia babako. Sisi tunachukia.
Yeah.
Godha Mgodhi. Tuko live, base yangu ni CTV wa TV na Fagilia TV. Mambo ni shava shavuva na niko live Kimbo kama kaa kama dawa. Nimekudonjo kudunda.
Mgodhe umepotea sana man.
Asikupotea sana.
Eh.
Shughuli ndio mingi na unajua wakati unakimbizana na serikali lazima pia unakaa gangari 24/7, lakini kama wewe si muoga unaonekana daily, isipokuwa Kimbo ni mbali na mahali na stay.
Eh.
But mimi kwa ground niko daily daily bila kukosa.
Godha, tunaona leo umekuja na Duthi. So inakuwaje?
Mambo shava, lazima pia watu watembee na gari. Kwani wewe, hii ni Hustler. Hustler Foundation. Hii ni ya Wamunyoro, nimekuja nayo gari mpya sana.
Eh. Eh, ukisema Wamunyoro, jana tumekuona event ya George Ruto akiwa na launch Mood hiyo nganya mpya.
Mambo viatu.
Tumekuona hapo stage ukichachisha.
Sasa, wacha nikuambie, gari yoyote ambayo imetoka kwa mkono ya George Ruto, hiyo ni gari ya wananchi. Hiyo gari yetu ukiingia ukose pesa, mtu asikulipisha ama usipigwe ngumi. Report hiyo juu gari umepanda ni gari yako. That's your tax, you always pay. So hakuna venye mtu atakuuzia uoga, that's our tax. Na ndio maana uliniona nikienda kulaunch hiyo gari si ya George Ruto. Jina ndio George Ruto, lakini gari ni yetu, pesa ni yetu. So mtu asikuuzie uoga baba. Hata jana nilienda nikai launch vizuri na nikaingia ndani nikaona gari yenyewe, pesa yetu imefanya kazi, na najua abiria watasikia mzuri wakibebwa bila stress, bila pressure, na gari is not more than 200. Gari ni so. Whether Emba, whether Rongai, gari ni 100. Bei ni hiyo.
Godha Godha, unajua tunakuonanga sana wewe ukifight yule President Ruto, na huyu ni son wa Ruto, George Ruto. Bro, ni kama ulilipwa wewe.
Sani ya Ruto ni kusema nini? Bwana George Ruto ni Gen Z. Isikuwe ati babaka tunamchukia, ati wewe pia utuchukie. Ukituchukia si utafute mahali ya kuishi. Haiwezi tuchukie tu tunachukia babako. Sisi tunachukia babako juu kazi yake ni mbaya. Aende home. Ni kama babangu akai kwa kiti achukiwe. Sina naambia tu mzae, kama huwezi change ni ukanyage geshagi. Na ule ni kijana, ule bado ni youth. Haezi kuwa na ma feelings za shilingi tapeni kumi kumi za Ruto. Hapana, hapana.
Godha, hujalipwa wewe.
Nani anilipe bro? Ni mimi nilisema ukisikia tu Godha Mgodha amelipwa, nitakuwa kama statue ambayo iko pale Tom Mboya. I don't need any fucking money from Ruto except Wamunyoro. Pesa ya Mlima nitakula mpaka dakika mwisho, lakini ya Ruto zi. Yaani
Lakini si niyo yenye unakula ni ya George Ruto, so ni ya Ruto.
gani? Gani? Nani amesema?
George Ruto.
Nimekuambia pesa yote imetoka kwa George Ruto, hiyo ni tax yangu. I eat my money.
Ngoja watu walikuwa wanauliza kwani huku unaogopa kubebwa wewe?
Subaru zilikuwa kama 15 mpaka wengine wanakuja kunigotea ma DCI wananiambia bro, wewe na unatusumbua bro. Hebu reduce, naambia sita reduce. Hiyo ndio culture.
Eh.
Hiyo ndio, hii ni kama moods. Hiyo ndio siwezi reduce. Kama mnanyanyasa wananchi, mnashika wananchi for no resources because of talks. Na mtu hajatusi Ruto, na hakuna maneno chafu imetoka kwa mdomo ya mtu. We are campaigning for 2027. Na tumesema Kasongo must go because we are tired with Ruto. Tukisema hivyo tumekosea nani?
Hakuna.
Hakuna.
Ya, umeweza kutaja pale Wamunyoro, yule Gachagua yule. Na Gachagua by the
Father, mwitange vizuri. Rigathi Gachagua, Moge Koyo. Mtu mzuri, roho safi, kijana sura ngumu kama mimi, lakini roho ni kama pamba.
Ako pale majuu by the anaongelesha, then kumekuwa na fununu, kuna kesi anapeleka pale ICC.
Ako mayolo.
Though yeye hajaongelea kitu but kuna fununu.
Tulimuona tu.
Sasa nyinyi msikuwe na para, msikuwe na kipindire kama Ruto. Ruto ako na kipindire, naye Wamunyoro ni mtu wa kusema ukweli. Muongoje Wamunyoro aseme ukweli, ndio sasa sisi turopokwe nayo. Hatutaropokwe na kitu jatoka kwa mzae.
Akisema ni hivi ni hivi. Saa hii Wamunyoro baada ya Komayolo anakula kula zake polepole, akipata Wamunyoro wenzake na timu one term siku zote, na wanaongea nao na kitu yote ya bedroom, mtu asikuwe na tamaa sana. Nilisikia wengine wakisema ati Riggy G alienda majuu, lakini ni Wakikuyu tu peke yake wanaenda kwa function yake. Raila wakati yako Kibra, ile inakuwa ni bedroom ya Raila. Na time anaongea na Wajaluo wenzake inakuhusu na nini? What make you inakuhusu na kila mtu ako na freedom ya kuongea na watu wake venye anataka.
Wanasema ni mtu wa ukabila.
Hapana, huyo mwenye anasema ukabila ni mtu hajielewi, mtu kama Gaucho, kichwa ni kubwa, nywele ilinyolewa, akili hakuna kabisa. Mtu kama Gaucho ndiye anaweza ongea ujinga kama hiyo.
Ngoje pia Murkomen alisema Gachagua akirudi tu hivi atakuwa arrested hapo airport juu ya kufund maandamano.
Amefund, nani amesema alifund maandamano?
Hata rais alisema hapo juzi.
Duale.
Hata Duale, akiwa interview.
Sisi ndio tulikuwa tunaweka maandamano kama Gen Z. Hakuna mahali Rigathi Gachagua alikuja kaniambia, "Godha, I'm going to pay you this amount. Enda mobilize vijamaa mkuje kwa ground msumbue serikali." Hakuna, mtoe Riggy G kwa mdomo yenu. Murkomen, sijui masomo yenyu inakuanga wapi. Mbona mnachokoza Riggy G for no resources? Kila mtu awachiwe freedom aingie kwa ground. Ruto kuja 2027 na slogan yako ya one term, sijui bottom ya 10 bila break, sijui nini. Sisi tukuje na one term, tukupate ground. We want to see between sisi na wewe who is full. Ni nani atasikizwa? Sisi ukikuja na pesa tutakula. Kwa ground akili ni one term. Kura ni kwa nani? Huyo mwenye anakuja. Hatutakwambia ni nani.
Umesema one term nikakumbuka Omosh one hour.
Kama kuna mtu mwingine Kama kuna mtu anakuanga mwendazimu na sijaiona mjaluo chizi kama Omosh One Hour.
Aliambia president ni three term.
Omosh One Hour juzi ameniambia amesalamia Kindiki na mkono. Na bado namuona Jacaranda amelala pale Jacaranda. Juzi Ruto akaenda kulaunch sewage ya Nairobi, president mzima. Nikamwona ameshikilia gari Omosh One Hour, amesalamia mkono ya president. Sasa surely kusalamia president, so Ruto akuambie Omosh One Hour, umekaa kwa hii mawe miaka yote na hakuna mtu anakusaidia. Leo tuende na wewe ukae State House, hata kama ni choo utakuwa unaosha. Uoshe choo, nikuwe nikikulipa. Wewe unasalamia president, hiyo sasa ndio mwisho wa maisha. Wewe unaona umefika unakuja kutuambia ati yeye nilikuja juzi nikasalamia Kindiki. Juzi ikusaidie na nini? Ndio Jacaranda Ruto amesema anataka kujenga stadium. Nitaona mahali utakaa.
Alafu alimfanyia three term. Una support kweli?
Si unajua hata akili yake ilikuwa one term. Juu kama unasema two term, kwani inafaa ikuwe ngapi?
Two.
Akili ya ule mzee ni one term. Ile tu kitu ako nayo ni njaa, na hiyo njaa ndio ilimpeleka kwa Ruto. Ni venye tu angemwambia one term, mkono ikaenda. Tuseme ukweli, tusidanganyane. Omosh ni wa one term siku zote, hata ukisikia clips zake.
Oh, ukisema hivyo pia tunaweza Jalango namjua.
Jalango huu mmoja wa Lang'ata, MP.
Alikuwa interview juzi akasema if Babu Owino will be given a ODM ticket atawin kiti ya governor Nairobi. Do you agree?
Babu Owino is not a must apewe ticket ya ODM. Babu Owino anaenda kuwa governor whether you like it or not. Babu 0047 governor Nairobi. That's the only man that we are going to vote 2027. Wewe takataka imebaki ati Sakaja kutembea na magoons Nairobi na kufanya ubladi. Alafu kuna ng'ombe ingine huyo wake, sijui anaitwa Mosiria.
Mosiria.
Mosiria kazi yake ni kutembea kwa club kuangalia matako za wanawake.
Katibu mkuu.
Ana badala ya kufanya kazi, ule pia anakuanga mwanaume. Alafu unaingia TikTok, kazi yako ni kuangalia Bahati amevaa bra. Wewe uvae bra mfanane.
Achana na Bahati.
Huh?
Alisha.
Aliongelea Alicia Kanini.
Mpaka anaongelelea Alicia Kanini. Mosiria kitu na Mosiria, kama wewe ni content creator utuambie.
Akasema anatoa maji mingi sana.
Na kama wewe ni minister ambaye unatumikia wananchi kwa sijui mazingira wa nini, fanya kazi yako. Wachana na watu. Stop, wacha kushughulika na watu brother. Wewe kazi yako ni kwenda kwa maklabu na kuangalia haga za madem na kutafuta dem pale archives na kukaa nao kutake video. Hakuna kazi nyingine ya maana siku hizi unafanyanga. Nairobi ni chafu, mimi sijaiona mahali Nairobi ni safi. Na ndio naomba Babu Owino, Babu, kwa sababu 2027 Babu silegee. Whether hata utakuja na party, hata utakuja na nini, governor Nairobi ni wewe unachukua.
Kwa maanake tumeongelea pale Mosiria na kuna hiyo story ya ina trend saa hizi ya Alicia Kanini pale hivyo. So tumeweza kuona pale ameweza kuongelea by the way, akasema huyu dem afaa kushikwa yani. Lakini dem akarespond akasema ni watu walienda wakadownload video wakapost yani.
Sasa niulize Mosiria, kwani uliomba Alicia Kanini akakunyima? Ulimuomba akakunyima? Swali ndio hiyo.
Mosiria alisema anafunza hawa wasichana wengine tabia mbaya.
Amezaa msichana anafunzwa. Kama Mosiria umezaa msichana wako na unafunzwa, funga hiyo simu. Asikuwa akiona.
Kila mtu ako na shughulika yake. Shughulika na maisha yako.
Lakini wewe Mgodhe, uliona hiyo video ya Alicia Kanini ama tu ni kuongea unaongea?
Ule tabia yake kwani ameanza hiyo tabia leo? Alicia Kanini ameanza leo?
Juu
Ule anachukua tarungu anaingiza sehemu nyeti.
niliona Gen Z wakimuitisha kwa maandamano, they don't need hiyo water cannon. Wanataka tu Alicia akuwe hapo.
Alicia Kanini ule ni TikToker. Let the lady do whatever you wanna do. Wacha kila mtu akae maisha yake. Usiingililie mtu ambaye aingililie maisha yako. Leave somebody to do his own things. Alicia Kanini hata akiingiza hata wembe ndani, hata ingize chupa ndani, hata ingize mwiko ndani, it is none of your business. Kila mtu ako na shughuli yake. Hata kibai mashini tetemeke pale, there's no problem. So mbona uingililie Alicia Kanini for no for ama unataka amekunyima na utuambi, omba upewe. Labda uko na jembe unataka kuruka huko tujue.
Wa, noma sana.
Tuambiane ukweli, haina haja tudanganyane. Hii dunia tumekaa, nani alituambia tuambiane ukweli?
So wewe umesema Mosiria afanye kazi yake ya kufunga club.
Mosiria achane na story na TikTok. Na kama bado anataka kuwa content creator pia tuambie. He's a minister. Mosiria is a minister. Si ni minister ama ni minister of sijui environment.
Waziri mkuu.
Alafu tena bado unaingia kwa TikTok kuangalia venye Bahati amevaa bra, venye Bahati amevaa panty, venye Bahati, what is that surely? Are you out of your senses? Vitu hazikuhusu sana nayo.
Na hiyo ya kushika watu tao una supporting hiyo yake.
Nani?
Mosiria hiyo.
Mosiria nimekuambia zile ni puppet za Sakaja. Zile ni puppet zinatingika tu tao.
Na nikuulize tu Mgodhe, tuongee sasa kama watu wakubwa. Mbona Mosiria akifanya kitu lazima kamera ikuwe nyuma yake?
Jua ni content creator, hata sijui ni content creator ama ni mimi. Sijaielewa Mosiria anakuanga ni kazi gani hufanya Nairobi. Cause utampata ako kwa kila ako live. Anashinda tu rrrr, tao mzima rrrr, kama muenda. Ajielewi.
Okay, sasa swali ni tushatoka kwa Mosiria.
Ajielewi.
Sasa tunaingia kwa Maraga. Maraga unamjua?
He, he, he.
Chief Justice, former Chief Justice.
Kuna kitu moja nataka kuambia wana wa Kenya. Wakisii, hii tabia imekuja na Morara Kebaso ya kuchangiwa, hatuchangiangi mtu hajakufa. Tunachangianga wafu. Kama umekufa Maraga, tuambie tu umekufa tukuchangie. Sisi tumesema kama utasimama kwa ballot tutakupigia kura. Haina haja ukuje tuambie pesa za kucampaign. Sisi hata hatutaki pesa. Hii pesa ndio imefanya tuka betray Uhuru Kenyatta, tukapigia Ruto kura. Akakuja kutufinya hivi. Sasa hatuchangii mtu yoyote pesa. Wewe kama unataka kuja ground, kuja na mdomo yako. Wewe umeparara hata mapua. Wewe come, tutakusikiza. Kama ni kukupigia kura tutakupigia. Hii story ya kusema tuchange pesa. Morara alikuja tukachanga, akaenda akanunua V8, akanunua plot, akaingia kwa serikali. Tena we Maraga, Wakisii bwana, mtacheza chini, siwadanganyi. Kuja tu kwa ballot, kuja piga campaign zako, ukimaliza wewe tuongoje 2027. We will know kama tutakupea ama tutakupea.
Lakini Mgodhe, unajua pia kaa tutamsupport juu ni yeye amewin the heart of Gen Z. Anataka kutravel, aende kama ni Meru hivi apige campaign, aende Kisumu pia.
Majuu.
Sasa hapo anataka transport na unajua campaign inataka pesa mingi.
Hiyo miaka yote amekaa kwa gava kuwa na save. Si watu wa save surely. Mimi mwenyewe natokanga all the way wapi nikienda wapi nikikuwa naombanga nani pesa isipokuwa ile tap tap, si aingie tap tap the screen, share live. Atapata support.
Sasa na uwe support Gachagua amshike mkono Maraga.
Nani?
Gachagua yani amsupport.
Sasa unajua 2027 ndio tutaamua ni nani president. Saa hii kila mtu akuje tu na slogan yake, usituambie tukuchangie. Kila mtu akuje tu venye hata mimi nataka kiti ya president 2027, sija announce.
Ah, unataka ya president?
Ai, president 2027 Godha Mgodhe.
Mm.
Sija announce, nakuja ni announce officially nikiwa na party na nikuwe na nini.
Usha announce, usha
Ai? Sija announce, nita announce.
Tena si MCA.
Godha juu
Ah ah, nataka ya president. President ndio poa na mimi.
Godha juu umesema president.
Ah.
Pesa utatoa wapi? Nani atakusponsor?
Ha?
Nani atakusponsor?
Wananchi wako over, Gen Z wako over 40 million.
Ah, si umesikia sasa, hivyo ndivyo Maraga pia anataka.
Tap tap the screen. Wako 40 million kwa TikTok. Tap tap the screen. Mara kwani hayuko TikTok si tap tap. Mi story baby. Ni tap tap the screen, wale watatuma watume. Hiyo kidogo unaweka fuel unaenda.
Na chama utasimama
Ya nataka tumwekee till kama amekufa. Till watu wamekufa, my friend.
na chama utasimama na chama ipi, Godha?
Chama nakuja na chama ya DCP. Tuko hapo na juu DCP mwenyewe hajaamua kama yeye ndio president.
Au DCP.
Sasa hujui ni mimi ndio naweza simama hapo.
So we ni project ya Gachagua.
I'm the flag bearer. Nani ni project? Wacheni kuwa na midomo mingi mingi project. Project mnajua project ni nini? Ama ni kusema tu?
Matiang'i.
Ha?
Matiang'i unaweza mwambia aje?
Ule ni dictator. Ule ni dictator hata hajui kuongea. Ule baada aende shule. Matiang'i siwezi mvotia. Hiyo niliamua tu. Matiang'i hapana, hapana. Mwenye anapigia Matiang'i apigie tu kura. Mimi nimwambie 2027 nitawaannounceia the president ambayo nitakuwa nyuma yake. Kwa saa hii muniache tu nyuma ya Wamunyoro.
Demoge kuyupiwa, naitwa Mwangi. De Mwangi. Mimi niaje tu Wamunyoro kabisa. Na 2027 ikifika tutakwambia who will be the president. Saa hii mimi 100% na roho yangu na sura yangu ngumu. Mimi sitolewi kwa Wakikuyu hata na dot hivi. Kwa sababu siku zote. Wewe kama upendi Kikuyu tafuta mahali unakufia. Juu hao Wakikuyu ndio maua ya Nairobi. Jaluo huwezi pata anafanya kitu ya kuuza mtumba ya 30 bob. Enda Nairobi uone Kikuyu. Nani the most people who wenye wanafanya Nairobi kuwa Nairobi. Wenye wanafanya Nairobi shine. Kikuyu.
Tukimaliza Godha Mgodhe, tumeweza kuona pale Samidoh. Samidoh by the way ako hizi events za Gachagua.
Samidoh ni wetu bwana, Wamunyoro siku zote. Bwana mtu asikuuzie uoga. Jana tulikuwa kwa event ya George Ruto na DCI walikuwa 15, lakini shughuli ilikuwa ni one time. Hata mimi nilitaja nikiwa kwa stage. One time mbele ya mamangu mzazi, hiyo pesa inaletwa, hiyo gari imeletwa, hiyo ni pesa yetu. Mtu hawezi niambie niende niseme two time juu gari imetoka kwa George Ruto. Gari ni yetu, pesa ni yetu, tax ni yetu. Shughuli ni one time siku zote.
Lakini unajua Samidoh alihamia majuu America after ameanza kukua threatened, atauawa, vitu kaa hizo. Alafu Gachagua juzi ndio amesema ni yeye alimwambia aende huko. Wewe una agree?
Samidoh hata muuzie Samidoh uoga. Samidoh, you are a man and you are a police officer. Sasa mimi naye ni raia. Na hiyo uoga siuziwi. Wewe mbona ununue uoga? Don't buy anything from uoga, my friend. Usinunue uoga.
Subaru nyuma yako Subaru. Sawa sawa. So Meja, uko na swali lingine?
Hatukupendi Ruto, hatukutambi Kasongo. Wewe Kasongo, wewe one time, wewe Ruto Kasongo, wewe one time. Hatukupendi Ruto, hatukukuchagua.
Ngoja.
Ruto ni wewe, wewe one time, Ruto wewe ni one time president, one time. Hatukupendi Ruto, hatukukuchagua. Ruto ni one time president, one time. Ruto wewe ni one time president.
One time.
Hatukupendi Ruto, hatukukuchagua. Ruto ni one time president. Ruto wewe ni one time president, one time.
Gode.
Sawa.
Gode, swali kwa hapa.
Uliza, uliza ikuje.
Wewe tunakuonanga maandamano hapo mbele sana. Na Ruto alisema mtu akienda maandamano ataweza kushutiwa mguu ama atavunjwa.
One leg.
Wewe uogopi kuvunjwa mguu?
One leg. One leg. One leg. Tutasonga. One leg. Ai, kwani ni kesho my friend. Wheelchair haiko.
Uogopi kuvunjwa mguu?
Inapigwa mguu, tunakaa kwa wheelchair na tunasonga nayo. Kwani mkono imekataa? Piga hadi mkono basi. Ni angesema mkono mguu. Ndio tukose na bado itafanya kazi ama zipige zote tukue kiwete. Hata nipia kazi rahisi juu nitakaa archives niombe ombe. Kwani piga zote mbili.
Sa wewe unamaanisha utaenda kupiga kura huku umevunjwa mguu?
Au haina shida. Solonga macho amesema ziguzwi. Si macho ndio inaona mahali Ruto wako na mahali nani yako. Ai, si utulie uone. Na bora tu sikue nyuma yangu ndio useme 10 bila break. Tunatoka hapo kwa gate mimi nakumaliza. Sikudanganyi. I tell you for free.
Sawa sawa Godha, so tumeshukuru. Chapa ile introduction yako.
Godha Mgodhe, na leo nimekuambia niko Kimbo kwenyewe. Huku ndio nakuambianga mambo yote unataka ya Godha Mgodhe unapata kwa City Viewers. Nafagilia TV mambo inakuwa ni shava shavuva. Kikuyu siku zote, Okuyu siku zombo. Dhitagwa muwaki. Oraigwa niku.